Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Leo sijaja na kilio, nimekuja na furaha.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi.
Mtoto wakati anamuona babaye unastahili uringe. Haleluya.
Amen.
Mimi naringa leo mbele ya baba. Haleluya.
Amen. Amen.
Maana nimeona makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani alikuwa amepanga kuniangamiza lakini ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watesi wanaponiona wananitoroka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda wangu wa kwanza, Januari nimeugua nikalazwa hospitali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa wa kuvimba mwili, nikavimba koromeo. Haleluya.
Amen.
Nikaambiwa nitapeleka operation, niende nikafanyiwe operation, kuna kitu kiko ndani ya koo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikaamini ya kwamba mimi ni mtoto wa mfalme. Haleluya.
Amen.
Nikajua ya kwamba madhabahu ya Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote yanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa nimetumia namba za huduma. Haleluya.
Amen.
Nikaambiwa nitashughulikiwa. Wakati kesho yake nikiwa napelekwa kwenda kuangaliwa, uvimbe hamna.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu.
Tukufu kwa Yesu.
Huyu ni Yesu, wana Yesu ni Bwana.
Amen.
Ushuhuda wangu wa pili, mtesi wangu anayenitesa anasema nitaona huko huko kwa Hebron anapoenda hata kufanyia kitu chochote. Nikamwambia tutashindana na wewe na nitamuita Hebron, atasimama lakini hautamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Makofi.
Sana hivi. Lakini cha kushangaza ilikuwa siku ya Ijumaa usiku, nikaamka asubuhi Jumapili nakuta mtu amehama na kila kitu, ametoroka, amepotea.
Amen. Makofi.
Tukufu kwa Yesu.
Amen.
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 Kwa ajili ya nguvu ya madhabahu ya Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote.
Amen.
Yaani wakati unakuja hapo naangalia hivyo, ukimwona mtumishi na mama Sara pale, jigeuze na uringe
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu.
kabisa. Kanyaga kwa staili yote unayoweza, hata kama unaweza kupeperuka juu, tembea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana mtumishi wa Bwana wakati anatuambia itakuwa, na kweli inakuwa.
Amen.
Bwana Yesu aliniambia mimi kwa kinywa chake, mwanangu usiogope, watakuona na kutoroka.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Na ni kweli ametoroka usiku nikiwa nimelala, nikiamka asubuhi hayupo.
Makofi.
Baba na mke na watoto wote wamehama, wameniacha.
Amen.
Alikuja kwenye nyumba yangu akagonga ukuta akaniambia nihesabu miezi 4. Hiyo miezi 4 ikiisha, yeye hataitwa mtu fulani, yaani akataja kabila lake. Lakini ameniacha mimi na kabila langu, yeye ameenda na kabila lake.
Amen.
Kwa hivyo nashuhudia ya kwamba Yesu wa madhabahu hii anatenda. Kama umekuja ukiwa kilema, amini ya kwamba utatembea.
Amen. Amen.
Kama umekuja ukiwa kiziwi, amini ya kwamba utasikia.
Amen.
Kama umekuja ukiwa kipofu, amini ya kwamba utaona mbele.
Amen.
Maana mtumishi Hebron akisema amesema, akikwambia mwanangu usiogope, kuwa na imani ya kwamba siogope.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwanza kwa uzima anaonipa mpaka siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kanisa lake na watumishi wake anavyowaongoza katika huduma yake. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtume na nabii Hebron na mama mtume. Ninawashukuru wote, Bwana apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima Mungu anaonipa. Ilikuwa siku moja ya Jumanne, baba akasema kuna mtu anaumwa na moyo, tena mkono wake mmoja unavuta. Ilikuwa ni mimi kweli. Nilikaa mahali pale nikawa nashindwa hata kuimba, yaani mkono unavuta na moyo unauma sana. Nikasema ni nini Mungu wangu, lakini Bwana anatenda kila itwapo leo.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu yale maumivu yaliyokuwa mkono wa kushoto na mkono yanaendelea kuisha.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya upendo wake na ukuu wake katika maisha yetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Skola. Mimi nilikuja hapa nilikuwa nasumbuliwa na mapepo, nilikuwa nasumbuliwa na hasa kwa nguvu za giza, vitu vilikuwa vinagonga gonga tumboni, gesi, fangasi. Baba alivyoongea ilivyokuja Ijumaa, nililetwa hapa na dada mmoja hivi akaleta Ijumaa, nilikuwa ndio kutaenda kufunguliwa. Nimefika hapa nikaombewa siku ya kwanza, Jumapili tena baba akaongea vitu vyote, akasema vitu vinavyogonga vinagonga gonga kwenye mwili mzima.
Nguvu za giza hizo, gesi, fangasi, mapepo, mmechanjwa mwili mzima, mtu anatembea na mapepo, mnaweza kujikuta unalala na mume wako, kumbe unalala na mapepo. Kwa hivyo vyote vimeisha.
Amen.
Namshukuru sana Mungu, maana hii madhabahu hii naona ni kama ina nguvu sana, maana hii ni siku ya leo, ni siku ya tatu, lakini hivi vitu vyote vimeisha, vimetesa miaka 15. Lakini namshukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu. Jumapili nilikuja hapa, ilikuwa mara yangu ya kwanza, lakini namshukuru Mungu alinihudumia na kunifungua. Jumapili nilipokuja nilikuwa nasumbuliwa na maumivu ya mgongo siku nyingi kweli, hapa kwenye uti wa mgongo na kiuno pia, nikawa sielewi shida ni nini. Nimekuja Jumapili, kwa kweli Mungu amenifungua, sijasikia tena
Amen. Makofi.
lakini Mungu anaendelea kutenda, anaendelea kunitukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Margaret. Nilikuwa sioni kabisa, hata kama nikisoma kitabu sioni, lakini madhabahu hii nimeweza kuona tena vizuri.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Namshukuru lingine la pili, na mdogo wangu alikuwa haelewi kabisa, haelewi chochote kile, lakini tangu nimeanza kumleta hapa madhabahuni anajua sasa hivi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina naitwa Lulu. Namshukuru Mungu kila siku panapokucha anapozidi kunipigania.
Amen.
Naamini Lulu navuka barabara mwenyewe. Sasa hivi hamna mtu aliyenishika mkono, bali mimi ndo nawavusha watu barabara.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Wala sijisikii tena kuchanganyikiwa, nina amani, nina furaha. Yaani kwa kweli sina cha kusema zaidi ya kumtukuza Mungu, watumishi wa mahali hapa.
Usiogope.
Hata na jana nilifanikiwa kwenda kazini.
Amen.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu baba yetu anaona. Ingekuwa ni mtu ambao unakuja kwa kutanguliziwa jina lako, ningesema baba aliambiwa. Siku ya Ijumaa baba alisema kuna mtu hapa anafuga mbuzi lakini hazizai. Niliogopa hata nilishtuka, maana kweli wale mbuzi ni wa kwangu. Nafuga mbuzi lakini hawazai. Ila naamini kwa sababu nimekuja kwenye madhabahu hii wale mbuzi watazaa. Na pia napenda kumrudishia sifa na utukufu Bwana Yesu kwa sababu kuna mtu alinikosea miaka 22 iliyopita, lakini juzi ameniomba msamaha.
Usiogope mwana wa Mungu.
Na mbele ya madhabahu hii mimi namsamehe, na ni mgonjwa huyo mtu, naomba na madhabahu hii muombee.
Amen. Amen.
Jambo lingine ninatoa ushuhuda, nilipokuja hapa siku ya Jumatano, nafikiri nisema nimetoka Dodoma, nilikuwa natoka na damu nyingi. Yaani siponi, wiki tatu zote naumwa. Nimekuja hapa nimkesha, nilikutana na baba. Sio kwamba nimkuta yeye, nilikuta watumishi, mimi naita wote ni baba na ni mama. Nilifanyiwa maombi mkesha.
Amen.
Nilipobatizwa Jumamosi ile nikazidi, na maana shetani pale alikuwa ananijaribu ili nivunjike moyo. Na mimi sikuvunjika moyo. Ninamuinua Bwana siku ya leo, hali ya jana imekwisha kabisa, mimi ni mzima.
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Severina, ni mtoto wa madhabahu hii. Nina mengi sana ya kumshukuru Mungu, ila tu nitasema machache. Kwanza namshukuru Mungu, mtoto wangu alipata kama kichaa. Ndugu zangu wakawa wananiambia nimpeleke Dar es Salaam. Nikamwambia Mungu, sitaki tena kutangatanga, maana baba alisema tusitange tange. Nikawa nahudhuria tu kwenye maombi, Mungu akamponya, yuko salama, yuko shuleni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Namshukuru Mungu, nimeenda Nairobi juzi kuona mdogo wangu, nikapeleka mafuta, alikuwa ni paralyzed. Nimemwombea ni kuanzia kichwa, alisema kwamba anafanyiwa operation, kupaka yale mafuta, sasa hivi anaweza kwenda jikoni anapika na anafua. Namshukuru Mungu kwa haya mafuta ambayo yanatenda kazi kwa muda mfupi tu. Amen.
Amen. Namshukuru Mungu sana alikonitoa ni mbali. Niliteseka mwaka jana, hamkuniona hapa kabisa. Mtoto wangu alipata ajali, lakini kutokana na madhabahu ya hapa kushirikiana nayo kwa maombi, yule mtoto amepona. Alipasuka kichwa, hakupata, unajua jeraha la kichwa ni kichwa chote alipasuka, mpaka hata wale madaktari wakanambia hapa ni Mungu tu, sisi hatuwezi. Nililazwa Seliani mwezi mzima, nikatoka nikapelekwa Mount Meru, nikalazwa pale miezi mitatu, wakanambia nenda KCMC, nikaambia mimi KCMC siendi. Hata hapa Mount Meru Yesu yuko, na madhabahu naitumikia hata Mount Meru wako. Amen. Na wataniponyesha tu.
Wakanisaidia, mtoto wangu amepona, ninaye mpaka leo, hana shida yoyote, japo nampeleka kliniki kama kliniki yao kama kawaida, lakini Mungu ni mwema. Mungu wa madhabahu hii ni mkubwa kuliko tunavyofikiria.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya mafuta ya hapa. Kuna siku moja nilipigiwa simu, kuna mahali nilikuwa naishi mwanzoni Ilboru, dada mmoja akawa anaumwa ameparalyze tu ghafla. Namshukuru Mungu, Jumapili nilienda nikampelekea mafuta na anaendelea vizuri kabisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru Mungu sana kwa matendo makuu anazidi kuyatenda. Pia namshukuru Mungu, Baba alisema maadui zetu watakuja kunyenyekea mbele zetu, pia wamekuja. Kulikuwa na mtu amenunua uchawi, lakini yeye mwenyewe ulikuendelea na maombi ya mahali hapa, yeye mwenyewe alikuja mwenyewe akaniambia, Sara, naomba unisamehe, uchawi wangu ni huu hapa, nilinunua Dar es Salaam. Alinionyesha uchawi, lakini mimi sikuogopa. Nilimwita babangu mtume, nikawa jasiri. Akafungua begi lake, nikachukua anointi, nikaumwagia, nikauchoma moto. Wokovu uwe juu yako. Akaniambia sawa, naomba na mimi niokoke kama uniombee, niokoke kama wewe, maana nimekujaribu kila namna, nimekushindwa. Nimejaribu kukushusha, nimekushindwa. Naomba uniombee. Asante sana, shukuru Mungu kwa madhabahu sahihi.
Namshukuru Mungu anazidi kunipigania katika maisha yangu. Shuhuda mwingine wa pili, namshukuru Mungu, mama yangu anasumbuliwa na ugonjwa wa sukari. Jana alienda hospitali, akaenda kupima akakuta sukari imeisha. Namrudishia Mungu sifa na utukufu.
Asifiwe. Nilikuwa na nyamazia ushuhuda, lakini nafsi ikakataa. Kila mtumishi akiangalia nafikiri ananiangalia mimi. Kweli kwenye hizi wiki mbili zilizopita nimepita kwenye jaribu kubwa, lakini ni baada ya kupiga maadui. Nilikuwa na ratiba asubuhi na jioni tunapiga maadui nyumbani kwangu. Sasa simjui adui yangu, kumbe adui ni yule akipata shida mimi nakimbilia kumsaidia. Nikaona anapopigwa vile kwenye, yani kila nikiomba anapata majaribu, kila nikiomba anapata majaribu. Jaribu la mwisho sasa akaja akapiga magoti akaniambia, mdogo wangu, nimekosa, naomba unisamehe. Nikiwa na mume wangu akasema vitu ambavyo amefanya, nimeenda kwa mganga, nimekufanyia hivi na hivi, lakini mdogo hayakupati. Akaongea, nikajisikia vibaya, lakini nikamwambia Mungu, ni adui yangu unanionyesha. Basi tukamsamehe, tukamwambia lakini badilika, madhabahu nao sali ina nguvu. Wewe ukiendelea kupambana na mimi, haupambani na mimi, unapambana na Yesu, unapambana na babangu. Mpaka akaniambia kuna kipindi nililazwa figo miezi 6, kumbe ni yeye alikuwa anahusika. Kuna kipindi wakati naingia kwenye hili kanisa nilikuwa nasumbuliwa na chango, ni yeye alikuwa anahusika. Akazungumza vyote, nikamwambia bado sikuachi, usipobadilika na kuunganisha na babangu wa kiroho. Na nimemsamehe, ninaendelea kumwambia Mungu apambane na maadui zangu, maana na mtoto wangu amefunguliwa ufahamu, amefunguliwa akili. Alikuwa hana akili, kumbe alimbeba nywele. Nikaamua kumnyoa. Nilipomnyoa nikamleta madhabahuni, nikamkomboa mtoto wangu. Sasa hivi akili imefunguka, namshukuru Mungu.